Mtazamaji pale ambaye anakutazama, Unafahamika kama nani pale?
Ndio. Mimi nafahamika kwa majina yangu kamili ni Hassan Kinyuru Lukwaro.
Hassan Kinyuru Lukwaro.
Na hapa nilipo ni kwa mjomba wangu. Ambaye nimetembelea kusalimia.
Ndio.
Changu changu jirani na Lukwaro.
Okay. Sasa mimi binafsi kama vile ambavyo nilitangulia kumwambia Atibu Sheria pale, huwa nahusikaga sana katika masuala ya kuinspire ama kuchanua vijana pale, na kuna baadhi ya mambo ambayo nimemuuliza Atibu Sheria pale na akanijibu kulingana na yeye. Sasa nitakuja kwako pia uniconfirm pale, lakini kabla nikuje pale ningependa kukuuliza labda wewe unajihusisha na shughuli gani? Ndio.
Si fundi wa cherehani.
Ndio.
Cherehani naitumia kutengeneza nguo. Kwa hiyo hiyo ndio kazi yangu ninayofanya mpaka sasa hivi.
Okay.
Ndio.
Okay, sasa labda nikuulize, katika karne ya sasa hivi tumeona vijana wengi wanasemaga ile come we stay, yani hataki kufuata ule utaratibu wa kuoa. Yeye anataka achukue tu, ajibanie kwa nyumba na ahalalishe mambo aweke sawa. Je, haya mambo ukiangalia wanafanya mambo sawa, na ukilinganisha na pale nyuma kidogo mambo yalikuwa vipi?
Hili ni kosa kubwa.
Ndio.
Ni kosa kubwa kwa sababu ili ukae na mtu bila taarifa au bila kuzungumza kule kunakohusika, haya ndio maana yanawapatia shida watu wengi mijini. Mtu anazaa watoto wakae na huyo mama, baadaye hata kukipatikana tatizo hajui pa kwenda ni wapi. Kwa hiyo hiyo ni tatizo ambalo halifai kulifanya. Ikiwezekana tumia taratibu, ona watu wanaokuzidi umri, uwaelezee ili wakupatie ushauri, kwa sababu yule ni mtoto wa mtu na wewe ni mtoto wa mtu. Muunganishe huo ukoo uwe mmoja, badala ya kufanya kama we stay ni makosa.
Okay, labda ukapatiwa nafasi ya kubadilisha ama uchague ama ubadilishe jambo fulani kuhusiana na swala zima la mapenzi, ukarudishwa pale kijana, ni nini ambacho ungekifanya cha utofauti? Sasa ukilinganisha sema, katika swala la mapenzi, labda katika swala la kuchagua mke, kufanya mambo kama yale, ni jambo gani ambalo ungerudishwa pale kijana ungelibadilisha kuhusiana na mapenzi?
Mimi ningebadilisha kufuatana na ushauri wa wale walio mbele yangu au walionizidi umri, kwa sababu makosa yanayofanyika ni kwamba watu hawatafuti ushauri kwa watu wazima. Hapo ndipo wanapopotelea.
Ndio.
Kwa hiyo mambo yanapofanyika ya namna hiyo, hakuna siku utafanya jambo nzuri. Hii inaonekana kwamba hata ukilinganisha na hali halisi ya uhalisia wa nchi nzima kwa ujumla sasa, kuna watu wanaojiita majenzi, lakini mambo wanayoyafanya mahali wanapokosea ni kutoshiriki na watu wazima kuwapatia ushauri, kuendeleza yale yaliyokuwa yanafanywa wakati wa nyuma. Wao wanajifanyia kulingana na vile wanavyojua, lakini si ushauri wa watu wazima. Hili ndio kosa linapofanyika kwa watu ambao labda wanaojiita majenzi.
Okay.
Lakini lengo kubwa ili kuwe sawa au kurekebike, tafadhali majenzi wafate ushauri.
Haya, hiyo ndo kauli halisi pale. Naomba niulize swali la mwisho pale ndani ya Tubonge Upege TV 2027, unaona nani akiwa rais wa Kenya?
Mimi sikuambii ni fulani, lakini kulingana na taratibu lazima kutakuwa na taratibu ambazo kila mtu katika akili yake ataelewa kwamba hivi tunapoelekea tutaenda kutafuta mtu wa namna gani.
ndio, ndio
Maana yake nikikwambia ni fulani nitakuwa nakudanganya. Siasa za Kenya zina shida kidogo kwa sababu watu wanaenda kikabila, lakini isingekuwa kikabila, nafikiri unajua watu wanakosea kutofuata Mungu alivyotaka, kwa sababu watu wanasema mkimchagua mtu mkimpendekeza akipita akawa kiongozi, huyo amechaguliwa na Mungu.
ndio, ndio,
Lakini leo hatuyatafuti hayo yaliyoandikwa kwenye vitabu vya Biblia au Qur'an.
ndio Ndio.
Watu wanafuata kulingana vile wanataka. Kinachoharibu kabisa pesa tunazozishika, pesa tunazopewa, hii ndio inayoharibu hata uongozi.
ndio,
Hauwi na neema, hauwi mkamilifu katika namna ya uongozwaji.
Ndio.
Kwa hiyo ina Tegemea kwamba sisi tunayetafuta kiongozi tunaitafuta kwa njia gani?
Okay.
Hii ndiyo sababu ambayo ingepelekea watu kuelekea katika mwelekeo mzuri.
Okay, asante sana pale msikilizaji. Katika video ambayo labda nitakuja nifanye next na mzee wangu, ukimwona tena tutakuwa maskani yake ya kazi, maskani ya biashara yake, alafu nitakuwa nakujuza huwa anajihusisha na mambo gani.